Sale sale maua, shida zetu wenyewe tunazijua. Mwenzako kamoyo kangu kadogo, kukurupuka kanashindwa. Hakuna manati bila kipago, bila ya wewe nitashindwa. Macho yangu ninafumba, sitamani mwingine, na penzi langu sio tunda kang'ata mwingine. Ado ado tunajikongoja, tutafika. Domo macho ukaribu wetu kama mapacha. Ado ado tunajikongoja, tutafika. Domo macho ukaribu wetu kama mapacha. Anameremeta, kasura kake kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa, tumbo joto amevimba. Suti na shera kama masiara, harusi imefika, sina papara ubachera, jiko nimevuta, kiziwi kweli asiki na kipofu waoni, mikuwa kwako sijuti, utamu kisogoni, litunze penzi langu mama, maji kubwa nisije kuzama. Ado ado tunajikongoja tutafika, domo macho ukaribu wetu kama mapacha. Ado ado tunajikongoja tutafika, domo macho ukaribu wetu kama mapacha. Anameremeta, kasura kake kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa, tumbo joto amevimba.
Exclusive on djjumayoungsax.com.
Kila munu wavenda kwao apanu pachilambo kwa babaye na kwa mamaye kukaya kwa vele kwejije. Kila munu lina nowela isikurya yena kwao kwa babaye na kwa mamaye kukaya kwa vele kwejije. Chonde chonde mukapata munaliva lile kukaya. Chonde chonde mukapata munaliva lile kukaya. Eti vigai mabati kukaya na chisuvele kukaya. Chonde chonde munatende chavanji kupearikola. Nangu panu ni makonde vaningumala mpaka Ulaya kukaya.
Ningependa uwepo wa kina Nzogela, uwepo wa kina Luginile. Naanza Nzogela kwa sababu maalum nitakwambia baadaye. Lakini uwepo wa kina Luginile na kina Nzogela nataka uweze kufahamika hapa mbele. Studio naomba wawezeshe kina Luginile na kina Nzogela na marafiki.
Asante studio. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, siku nzuri kabisa kwa ajili ya kuwapongeza wapendwa wetu Stanley Luginile pamoja naye Iweni. Tafadhali naomba tuwapigie vigelegele huko waliko kwa tukio zuri ambao wamelifanya siku ya leo. Vigelegele na makofi kwao tafadhali. Na katika pongezi hizi, studio kamata button. Katika pongezi hizi bila shaka watu wengi tuna furaha sana. Lakini inawezekana kwa namna moja ama nyingine mtu mwingine amekuja ana furaha. Hebu mtizame jirani yako tafadhali. Ana furaha. Ehe. Naomba mpe mkono mwenzio tafadhali, mwambie umependeza sana. Asante sana. Asante sana. Lakini nikuombe ambaye upo katika kiti umeketi, kama mezani kwako umeweka mfuko ambao umepatiwa pale mlangoni, naomba toa vinywaji weka katika meza, alafu mfuko weke chini ya meza ili picha ziweze kutoka vizuri kabisa. Vinywaji pekee viwepo juu ya meza tafadhali, huo mfuko uweze kuwepo chini ya meza. Tunakwenda kuwapokea familia ya Stanley Philemon Luginile. Naomba macho yetu tuyaelekeze kule katika miimo ya milango ambapo wazazi hawa wazuri wanakwenda kuingia. Wazazi wa Stanley, tafadhali popote mlipo, studio sina mashaka na wewe. Mnakuja mkicheza wazazi, mnakuja mkicheza.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu.
Ehe, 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 ehe.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo.
Namna hiyo. Wewe vigele, twende wazazi.
Ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la.
Wazazi njoo hapa mbele tafadhali, njooni mbele hapa wazazi, njooni mbele. Njooni mbele wazazi, njooni mbele. Njooni mbele tafadhali.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
Yes. Yes. Ehe.
Waweza kumpa yeyote unayependa.
Ehe.
Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda.
Wacha we. Hey. Kumbe. Ehe. Ala.
Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu.
Hivyo.
Nataka nimuonyeshe kidogo vile ninavyompenda.
Ehe. Asa.
Nataka angalau wajue vile ninavyompenda.
Woo!
Wow, wow, nampenda. Hey, hey, kweli nampenda.
Eh.
Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana.
Hapo sasa. Ehe.
Usifiwe, uinuliwe. Tumekuja na maua ya sababu ametuomba huyo.
Woo! Button. Studio kamata hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo studio. Tulia. Tulia studio. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Hawa ndio familia ya Stanley Luginile, wazazi. Nilidhani ni familia nyingine, maana sijaona hata kama mmeanza kuchangamka. Inahusu Stanley Luginile aka Kibajaji. Leo amechukua jiko. Familia msiniangushe. Studio achia kibao hicho. Twende kazi familia.
Kama mpo ndani ya ukumbi, jipigieni vigelegele wenyewe na makofi. Cheza Stanley wewe. Asante sana. Sasa nataka nikawaone familia ya Iweni Ndemo wanapokuja ukumbini wanafananeje siku ya leo, na nyinyi ndio wenyeji wao. Nalete familia ya Iweni Ndemo ndani ya ukumbi. Familia ya Iweni Ndemo, twende kazi. Mmeshakuwa familia moja, changanyikaneni kwa raha zenu. Changanyikaneni kwa raha zenu. Studio, kamata batani yako. Studio, kamata batani yako. Vigelegele na makofi kwa ajili ya familia ya Ndemo pia. Tafadhali ningependa niwaone wazazi wako hapa mbele. Wazazi wa Stanley, tafadhali naomba msogee hapa mbele. Mmefichwa, tafadhali naomba msogee mbele. Studio tulia. Studio tulia. Naomba wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hebu tuwape pongezi za vigelegele na makofi wazazi wa Zachu. Wazazi wamependeza jamani, uongo uongo? Ukimwangalia Mr. Luginile utafikiri kijana wa miaka 16. Ukimwangalia Mrs. Luginile ndio usiseme. Yuko form 2. Wapi mama yake na Iweni? Chezea yeye wewe. Vigelegele na makofi tena. Lakini kuna watu wamesema jamani, natamani na mimi ningekuwa familia ile, lakini mimi ni jirani, lakini mimi ni rafiki. Wamekaa kwenye viti huko. Wangetamani kuja kucheza na familia. Studio naomba unyanyue tafadhali. Warudishe, warudishe tafadhali. Asante. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana. Wakati wazazi wanaendelea kuketi katika viti vyao, asante sana wazazi wa kiumeni, asante sana wazazi wa kikeni, asanteni sana. Hiyo ndiyo sehemu yenu kwa ajili ya siku ya leo. Lakini wakati huu ningependa kuwakaribisha ndani ya ukumbi wale ambao wanafahamika kwa jina la maids and groomsmen. Na wazungumzia vijana wa kazi, vijana waliojipanga kuhakikisha shughuli ya Stani inakwenda kufana siku ya leo. Na bila kupoteza muda niweze kuwakaribisha sasa ndani ya ukumbi. Naomba nione makofi kwao tafadhali.
To show his excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show his excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what he says I am.
Wanawake vigelegele kwa watoto wanawake wenzenu.
I know who God says I am, what he says I am, where he says I'm at.
Ehe. Ala.
I know who I am. I'm walking in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Tari.
We are a chosen, come on. We are a chosen generation.
Hiyo hiyo.
We've been called for to show his excellence. Hey, all I require for life, God has given me.
Shika batani studio. Shika batani. Nyinyi mnajifanya wajanja. Weka laini mbili huku na huku. Weka laini mbili huku na huku. Wakati wa matron na patron atakuwa akijipanga mlangoni kwa ajili ya kwenda kuingia ndani ya ukumbi. Weka laini mbili huku na huku, angalianeni. Ehe, namna hiyo. Wageni waalikwa, naomba vigelegele vingi kwao tafadhali. Mlikuwa mnakata moja moja ingie kati. Twende studio. Martha, twende ndani. Aha. Mwingine.
All my people gotta go
Aha. Mwingine twende.
from Orile to Sango.
Wewe.
If you happy and you know
Wengine wawili twende.
Coco Coco Kilo.
Jamani, vigelegele kwao.
Shaku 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 now.
Hiyo nimeielewa hiyo.
Shaku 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 now.
Wengine twende.
Shaku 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 now. Shaku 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 now. Shaku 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 now. Shaku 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 now. Shaku sexy body, sexy body.
Waliobaki twende.
Girl, all I want is your sexy body, sexy body, sexy body. Girl, me I want you sexy body. Oh yeah, shaku shaku bam bam.
Leo ni leo.
Baby, teach bam.
Jamani, mbona mna wivu? Vigelegele vipi?
Oh yeah,
Hatari, asante studio. Asante studio. Stani amewatoa kwa Diamond nini hapa? Hongereni sana vijana wa kazi, mmefanya vizuri. Jipigieni vigelegele na wageni waliko wataongezea. Asante sana, asante sana. Naomba nyinyi rudini tena hatua mbili nyuma. Yes, namna hiyo. Mambo ni mazuri kweli kweli. Na katika mlango wetu wapo watu makini pia ambao wanasindikiza shughuli yetu hii siku ya leo. Namzungumzia Mr. Justin Wisa pamoja na mkewe Upendo Wisa. Studio, naomba wakaribishe pamoja nami.
Alizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikapaza hautoinuka, kwa maana walijua ukisimama wewe ni namba nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine, kwa msaada wasingekudhalilisha.
Namna hiyo. Ehe.
Zoea kila jambo jema wadogo.
Asante sana. Asante sana studio. Naomba vigelegele na makofi mengi tena. Asante sana. Hawa ndio Mr. and Mrs. Justin Wisa, wasimamizi wa shughuli ya Stani aka Kibajaji pamoja na Iweni. Asanteni sana.
Hivi ndoa yenu ilikuwa mwaka gani vile? 2017. Mbona unaongea kwa kuibia ibia? Ngoja nimuulize huyu. Mwaka gani?
2017.
2017. Hebu msogelee mumeo tena. Mgeukie. Just mgeukie mkeo pia. Yaani mwanamke nimemwambia mgeukie, ashamshika na mkono. Bado unampenda kama 2017? Yes. Yaani kwenye upendo hadi Kiingereza huwa kinaota. Huyu jamaa amewahi kukupiga huyu? Hajawahi kukupiga kabisa. Eti je kumpiga? Kweli? Leo nakuruhusu mpige. Uko tayari? Kwa ruksa yangu mpige. Mpige tu busu. Twende gas studio msindikize.
Nakupenda, nimeumbiwa na nimependa kuthamini, nimefunzwa.
Asante sana, asante sana, asante sana studio. Hiyo umewakomesha wanandoa wengine ambao hawajawahi kuwapiga busu wake zao. Maana wengine waliwapiga busu mara mwisho ukumbini. Asanteni sana pia kwa kurenew ndoa yenu mwaka huu. Hongereni sana. Asante sana. Pasipo kupoteza muda, naomba kama una matatizo ya miguu au una sababu yoyote ya kukufanya ukae kwenye kiti, naomba usimame pale ulipo. Kwa sababu ninakwenda kuwakaribisha mimi pamoja na studio, na ninaamini na wewe utakwenda kuungana na mimi. Tunakwenda kuwakaribisha wale ambao wametufanya tukavunja makabati siku ya leo, wale ambao wamesababisha tukatoka mbali, wengine wametoka Ipalangu. Tukio la leo linafanikiwa. Naomba kama una matatizo simama tena, na kama una wivu usije ukanyongwa, tafadhali simama. Na bila kupoteza muda, studio pamoja nami naomba wakaribishe Mr. Stanley Philemon Luginile pamoja na Iweni Ndemo. Vigelegele na makofi kwa. Makofi ya juu, makofi ya juu.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine kama
Yes. Ehe. Sijaona Stanley, sijaona bado. Studio. Hapo sasa. Hapo sasa. Studio, minya batani yako. Studio, bonyeza batani yako hapo hapo ulipo. Stani, kuna matukio ambayo hayana rieso. Kuna matukio ambayo hayajirudii duniani, likiwemo siku hii. Hautarudia tena kuwepo Lugalo ukiwa na pembeni yako mrembo wako huyu ambaye uko naye. Naomba tendea haki red carpet hii, tendea haki wageni hao. Naomba jiachie, Iweni, jiachie kama hujajiachia tena. Twende kazi. What?
Ana roho ya usnichi akondesha kupish kwani vipi? Kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga babu komba bia, kanyaga slay queens vivisho vya bandia, kivipa hai eti madai vinavimbia, uzushi kanyaga mashe.
Pande kaka Handsome, suti imetulia.
Mahaba na sasa moto moto moto, kajaza kajaza kajazia.
We tayari we DJ mkorofi eh? Aise, Stani leo ametokelezea. Hongera sana Stani kwa kazi nzuri. Hebu wapungie wageni waalikwa mikono yako kwamba nimefika mwenyewe. Lakini pembeni yake yuko mrembo dada aliyetulia, shingo ya twigo, rangi ya chokoleti, nywele za singa, macho ya gorori, midomo ya upendo, pua ya shukrani, mashavu ya karibuni. Wemba, vigelegele na makofi tena. Stanley, mgeukie mkeo tafadhali.
You are so beautiful.
Ala. Msogelee kidogo, msogelee kidogo. Woo! Msogelee na wewe kidogo. Ehe. Stani, sogea tena kidogo. Iwe ni msogea tena. Stani, sogea tena. Asante studio. Asante studio. Nina uhakika hii ni surprise. Haijai kutokea, yeah? Stani, si unajua mwanamke alitokea mkono gani eh? Alitokea kwa wapi? Alitoka kwa mbavu, sio? Hebu pitisha mkono wako kwa mbavu ya mkeo. Mbavu, ehe. Mvute kidogo. Afu mwambie si nilisema studio, wewe. Wewe, mwambie si nilisema nitakuoa. Asante sana. Stani, sasa mbona umemwachia? Mimi sikusema mwachie. Mshike hivyo hivyo. Hivi cha mno hasa cha kupaacha Ihongole, kupaacha Morogoro chuo, Arusha, Ilula ulikokuwa unashinda kwa mamdogo na mamkubwa na kwingine kote ukatua Mafinga, cha mno nini kwa Iweni?
Baby, so najua siku kuu ni leo.
We, Iweni ni nini ulipomwona mara ya kwanza ulimpendea? Hebu tuambie. Tuibie siri. Unajua kuna watu hawajaolewa na wamekuja na notebook wanataka wachukue notes. Iweni ulimpendea nini kaka wetu wewe?
Nimewaona warembo wengi na huyu mke wangu amewazidiwa.
Studio, usimsemee, usimsemee we. Sema mwenyewe. Cha mno unachompendea binti huyu ni nini? Na ulichompendea mara ya kwanza? Sijasikia. Eh? Hujasikia? Iweni, jamaa huyu alipokuja na wewe ulimkubali kwa kigezo kipi hasa? Mungu. Iweni acha uongo, Iweni acha uongo, kuna wachungaji humu ndani. Hivi ulivyomuona mara ya kwanza ukajua huyu ni mcha Mungu wewe? Kinini kilikuvutia kwake hasa? Hicho hicho eh? Asante sana. Stani, mpe zawadi, mpe zawadi mkeo. Maana ukiona mwanamke amechagua ujue amechagua kweli. Mpe zawadi yake. Mshum kidogo tu kuonyesha kwamba huyu ndio aliyemchagua na wengine wote wa delete namba yako. Sogea kidogo, mpe zawadi yake. Iwe ni rudisha, rudisha, rudisha kwa Stani. Asante sana, asante sana. Vigelegele na makofi kwao tafadhali.
Kitunguu ndo ladha ya mtoli.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Mnaweza mkageukia wageni waalikwa na wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ningependa sasa tuweze kwenda kuanzisha shughuli zetu rasmi siku ya leo, na bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi aweze kuja hapa mbele akiongozana na floor manager. Studio.
Linalopangwa na Mungu ametoka mbaya, wachawi nao wametoka, wametoka mbaya.
Ehe. Asante studio. Mimi nilikuwa namuonea huruma mwenyekiti, ningesema hapa hawezi kakatwa buti hapa. Naomba nimsogee hapa katikati kabisa. Wageni waliko, huyu ndiye mwenyekiti wetu Mr. Kigava, lakini pia tunaye floor manager wetu Madam Swigo. Asante sana.
Tafadhali mwenyekiti, fanya yako, tufungulie shughuli zetu, alafu nitakuwa na la kusema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mimi sina kazi, nawashukuruni sana kwa kazi nzuri mlioifanya hadi tunafikia leo kuwa na namna hii. Kwa nafasi hii niombe mchungaji Mkemwa afike hapa atuombee na kutufungulia ili tuendelee na shughuli zingine.
Wewe unalipa visasi. Ni nani akamwe mawazo ya Mungu Baba? Ni nani ata
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutulie, tumwambie Mungu wetu. Naamini tulishamwambia hata wakati wa ibada, watumishi wa Mungu wameendelea kusihi. Na sasa tunapoendelea na tafrija hii, Mungu wetu awe pamoja nasi. Tuombe. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyemuumba mbingu na nchi, siku hii ya leo ni siku pekee ambapo ndugu zetu vijana hawa Stanley pamoja na Iweni wameamua, wameona ni vema na Mungu amewapa kibali. Sasa baada ya shughuli zote na mambo mengine yote yaliyofanyika yaliyo mema, Baba, tumepata nafasi kukusanyika na hatukujua tutakutana nani na nani. Kwa neema na mapenzi yako Baba wa mbinguni umetukusanya kama tulivyo. Sasa endelea kujidhihirisha mahali hapa kwamba wewe ni Mungu, hubadiliki milele na milele. Tena ni Mungu unayestahili tukuzo, ni Mungu unayestahili kuheshimiwa, ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Hatuna jambo jingine, hatuna jina jingine chini ya mbingu hili, ni wewe pekee. Naomba Baba wa mbinguni, bariki sherehe hii, tubariki sisi wote, bariki usimamizi uliopo mahali hapa, ili Mungu kila jambo linalotendeka hapa, Mfalme, tukikushukuru hata kwa ajili ya jendo sasa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yupo mahali hapa. Asante kwa ajili ya kamati, mwenyekiti na wajumbe wote. Asante kwa ajili ya vijana maharusi na wadhamini wao. Asante kwa ajili ya wachungaji.